Mtazamaji wa Jibu News TV, hapa ni katika ukumbi wa New Life City Center ulioko hapa Miyuji katika chuo hiki cha Northern Bible College katika jiji hili la Dodoma. Leo ni hitimisho ya mafunzo kwa viongozi wa CPCT ambao wamekutanika mahali hapa kutoka nchi nzima Tanzania, wako mahali hapa. Pembeni yangu ni mchungaji kiongozi wa kanisa moja makanisa TAG yaliyoko katika mji mdogo wa Nansio katika wilaya ya Ukerewe. Atakwenda kutuambia kila ambacho amejifunza mahali hapa, lakini pia ni namna gani huduma inaendelea katika wilaya ya Nansio na namna gani watu wanampokea Kristo katika wilaya hiyo ya Nansio.
Jina langu naitwa mchungaji Gratian Rwechungura, ni mwenyekiti wa CPCT wilaya ya Ukerewe, na kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano hili la elekezi ya semina ya CPCT ambayo imekuwa ya baraka sana. Tumejifunza mambo mengi katika semina hii, lakini jambo kubwa ambalo tumejifunza moto wa mwisho ambao ndio unasababisha matokeo makubwa katika kulinua kanisa la Bwana Yesu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu amekuwa mwema sana, tumeona baraka nyingi, tumejifunza somo la maadili, tumejifunza ijue CPCT, tumejifunza jinsi ambavyo tunapaswa kujua katiba yetu ya CPCT ili tuweze kutumika kwa viwango vya hali ya juu kwa utumishi wake. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu katika mambo yote hayo, kwamba katika kongamano hili wajumbe wengi ambao wamekuwepo, mimi mwenyewe nimejifunza kwamba baada ya hapa nikitoka mahali hapa, hakika sitakuwa kama vile nilivyoingia mahali hapa kabla ya kongamano. Nitatoka nikiwa na mawazo makubwa na maono makubwa kwa ajili ya utumishi ambao Mungu ameweka ndani mwangu. Na tunaamini sasa kisiwa cha Ukerewe kinakwenda kuwaka moto, kwa sababu wote tunapotoka mahali hapa tunakwenda kuwashirikisha makanisa yote ya CPCT katika wilaya ya Ukerewe ili waweze na wenyewe kujifunza ile ambayo tumejifunza, maana tumejifunza sisi na tuwafikisha hata wale, ili kazi ya Mungu ipate kusonga mbele. Na mimi natumika pale Ukerewe katika kanisa la TAG pale NRC Nansio Revival Center. Ni kanisa ambalo liko pale mjini, katikati ya mjini, pale mjini Nansio, eneo la misheni. Ukifika mahali hapo, tuko mahali hapa. Tuko pale tunaendelea kumhubiri Bwana Yesu na watu wengi waendelea kuokolewa. Tumekuwa na mikutano hapa juzi juzi hapa mwezi wa sita hapa. Mungu alitenda mambo makubwa sana, watu wengi wameokolewa na kanisa tuko pale tunaendelea vizuri sana, na Mungu ni mwaminifu na wa haki kiasi ambacho ile jengo tulilonalo limeanza kuonekana kwamba halitoshi, na hivyo ndio tuko katika mkakati na mradi wa kujenga kanisa, kuliongeza kanisa jipya, na utaona kwenye picha jinsi ambavyo tumeshafikia kwenye ngazi ya renta na tumeshainua nguzo, alafu tukishamaliza ile jengo la katikati tutaweza kuliangusha ili kusudi watu waendelee kumwabudu Mungu mahali pale. Kwa hiyo tunakukaribisha unapofika Ukerewe, basi kwa kanisa la TAG hapo mjini tu Nansio Center pale utatukuta mahali hapo, tutakwenda kumwabudu Mungu kwa pamoja. Kwa hiyo kushirikishe baraka hii ajabu kwa mtoto, tuna ujenzi, na kama tuna ujenzi basi tuna kazi kubwa ambayo tunahitaji msaada wako ili uweze kushiriki pamoja nasi kwa mchango wako. Kama sasa hivi tunataka tuhitaji mabati, tunahitaji ule ujenzi wa mabati, tunahitaji vitu vingi vinahitajika kama utakavyoona kwenye picha ya jengo lilipofikia. Tunakukaribisha mtu wa Mungu, karibu mahali hapo. Hii Ukerewe ni sehemu ambayo watu wengi hawajafikiwa. Ukerewe wilaya ile ina visiwa karibu 39. Katika visiwa hivyo ni visiwa vile tu ambavyo zimefikiwa. Visiwa karibu 34 havijafikiwa na injili katika eneo hilo. Kwa hiyo tunakukaribisha sana uje ushiriki pamoja nasi. Pale tumeiweka Nansio Revival Center kama base ya kuweza kupeleka injili katika visiwa vingine huko Ukerewe. Kwa hiyo tunakukaribisha sana. Karibu ushiriki baraka hizi na Mungu wa mbinguni atakubariki.